Everybody, good evening. I hope you're doing well. Welcome to the ninth episode of Rooted Generation. I hope you've been learning something. Yani from episode 1 to 8. Let us know in the comments umekuwa ukilearn nini, because here we've been telling you real and raw conversations about matters love. Mambo ya relationship, mambo ya mapenzi, mambo ya the heart. Unajua haya mambo hainaga expert, but here we just give you guidelines that can help you navigate around it. As we always say that this is the space where we talk about relationship matters, that is Christian dating and relationship matters, but through a godly lens. Maana kila mahali watu wanaongea mambo ya mapenzi, lakini bado watu wanaachana na wanaachwa. What is happening? What is happening? But we are here for you. We got your back. So you can let us know in the comments if you have any thought, any comment. That is on our WhatsApp number 0799 200 100 or on YouTube, that is at Mizpah TV Kenya. Na kama huja subscribe on our channel, teke teke fanya hivyo. Tuma link hadi kwa mabeshte wako, your families, because this is the only space where you can be helped and restored in matters relationship. Ndio watu waweze to marry right. We want to marry right. We want to get into good relationships that will end to marriage. And so, as always, we have our very own Pastor Philip Mulinge, who has been dropping some nuggets of wisdom about Christian dating and relationship matters. So help me welcome him. Tuone ni yepi ambayo ako nayo kwetu sisi. Good evening, Pastor.
Yes, good evening. Praise the Lord, Grace.
How are you doing?
I'm blessed and fine, and I thank God so much because of today. So excited for this show.
Yes.
Yes.
Tuko episode 9.
Tuko episode 9, tumekuwa tukisonga episode 1, now we are in 9. It's amazing. The journey has been great.
Yeah.
Mungu amekuwa akitupea a lot of insight, and we are so excited. This is episode 9.
Yes.
Glory be to God.
Glory be to God.
Yeah, so today we are dealing with when searching for a life partner.
Oh. Okay.
Tumefika hapo sasa.
Kwa kusearch.
Yeah, tuko soko sasa. Umefika soko, what are you supposed to do? So that is our topic for today, when searching for a life partner.
Oh, it's time to search. Wewe kama uko hapo na unasikia sasa unataka mpoa.
Yeah.
How we are now searching. And the big question we have for you, our dear viewers, is how do you find that special person? When you're ready and una feel you want to look for a person, unatafuta mpoa, permanent. How are you able to understand ama to look for that one person? Unajuaje that this is the person, you know, unaangalianga nini, urefu nini nini, lakini tutajua. Tulia tu hapo as we hear more from the pastor. Just drop a text on our WhatsApp number 0799 200 100 ama hapo YouTube. Let us know, ukiangalia mpoa, ukitafuta mpoa, unaangalia nini?
Yes.
Pastor, karibu.
Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much.
Ni vizuri tusikie watazamaji wanaangalia nini.
Yes, thank you so much. Kwa hivyo tunajua kwamba umekuwa blessed so far by watching our programs, and even today I want to assure you, you shall be blessed.
Yes.
Kwa hivyo tumetoka kwa masingles, eh? Tumesema mtu amecross hiyo level ya singlehood na sasa ako ready kupata mtu.
Yeah.
So ako hapo sasa ameingia soko. And I want to begin by saying this, Grace, ya kwamba even as we do this topic today, najua kuna watu wenye wanafika kwa hii stage.
Yeah.
Amefika kwa hiyo stage yenye amechoka na singlehood, yani amechoka kuwa single, lakini hapati mtu.
Yeah.
Alright? Hapati mtu. Ako ready lakini hapati.
Apati.
Na anajiuliza shida iko wapi? Anajiuliza anaweza fanya nini? And I want to say that sometimes what happens ni ya kwamba watu huingia kwa frustration. And the next thing that comes into somebody's mind pengine ni kufikiria hakuna watu.
Yeah.
Please, I want to make an opening statement. Hallelujah.
Yeah.
Breaking news ya kwamba kuna watu. Watu wako.
Yes.
People are there. Kwa hivyo they are wonderful, great people that are out there. Watu ambao unaweza date.
Yeah.
Kwa hivyo usiwahi fika place useme ya kwamba hakuna watu unaweza date, watu wako. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba confidently, as a man of God, as a pastor, watu wako.
Kuna watu.
Glory be to God.
Yeah.
They are wonderful people. So what you need to do ni unahitaji tu kusaidiwa kunavigate the love market. So what people need is help.
Yeah. Oh, there's a love market.
There's a love market.
Oh, uh-huh.
Just need to know how to navigate it. Sasa hivi unaweza enda kwa soko na kuna vitu unatafuta lakini haujui ziko wapi.
Uh-huh. Yeah.
Unauliza msee anakuambia, oh, side ile, ama unaingia super.
Yes.
Unauliza, unaweza zunguka hata for 1 hour ukitafuta vitu lakini haupati. But just asking, where can I get this?
Yeah.
Glory be to God. So in the love market, you just need to be helped. And that is why we are here for you today, and we are sharing this wonderful topic. So please, I ask you even this minute, share it out.
Yeah.
Wacha watu waingie waweze kuconnect. So when choosing, sorry, when searching and hata niongeze pia choosing a life partner, mtu anzia wapi?
Mm. Yes. Yeah.
What are you supposed to do? Kwa hivyo even as we get into this topic, I want us to begin by reading the book of Matthew chapter 5 verse number 14. Hebu tuanzie pale. Kumbuka everything that we are doing here tunakusomea word ili ikuonyeshe kile Mungu anasema. Hebu tusome Matthew chapter 5 and verse number 14.
Yes. Verse 14. Inasema, you are the light of the world.
Glory to God.
A city on a hill cannot be hidden.
Endelea.
Neither do people light a lamp and put it under a bowl.
Yes.
Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house.
Yes. Praise the Lord.
In the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven.
Yes. Glory be to God. Leo tunaona hii scripture kwa njia ingine. You know, even before we talk about the other person, hebu kwanza tujiangalie.
Yeah.
So in this scripture, Yesu anasema ya kwamba hakuna mtu huchukua light na anaficha.
Yeah.
Alright? Ukiwasha light unaiweka place watu wanaiona.
Wanaona.
Alafu Yesu anasema hivi ya kwamba let your light shine before men.
Shine.
So even before we come to talk about looking at other people, actually kwa hii mambo ya kutafuta partner, the first thing sio list.
Oh.
Hapana, that's not the first thing. The first thing si list ya wale watu unataka.
Okay.
The first thing that is what I want to deal with in this segment. Kitu ya kwanza, I want to talk about positioning yourself for visibility.
So uko na list kwanza, tupa kwanza. Eka chini ya bed.
List tutakuja kwa hiyo segment ingine tu. Leo tutadili na list, eh? But before tukuja kwa hiyo list, because tutaichambua tu hapa hapa leo. Before that list, let's talk about positioning yourself for visibility. So Yesu anasema huwezi chukua light na uifiche, alafu expect itapeana light.
Yeah. Wow. Yeah.
Anasema ukiwasha light yeke mali watu wataio. So Yesu anasema let your light so shine before men.
Utaiona.
So before useme hakuna watu, before useme haupati mtu, jiulize, are you visible?
Yeah. Are you visible? Umekaa mahali una
Yes. Wewe mwenyewe, are you visible? Are you in a place where you can be seen? Are you in a place where you are accessible?
Wow, I love that. Why? Okay.
Hallelujah. Because I want to say something very powerful. You can be available but not visible.
Yeah.
Unaweza kuwa available for dating lakini hauko visible. So sometimes one of the challenges kwa hii mambo ya kutafuta partner, Grace, hata before tukuja kwa vitu zingine na kuomba, the first thing inakuaga visibility.
Yes. Yeah.
Please ensure you are visible.
Yes.
Ensure that you can be found. Glory be to God. And nilikuwa nakumbuka one of the principles in sales and marketing, wakati watu wanauza product, ni kitu inaitwa market visibility.
Yeah. Yes.
That is the first thing. So when people are pushing out for a product, the first thing is market visibility. Remember, there's a time I was the regional manager of a certain company here in Nakuru, and I was in sales and marketing. So one of the things that I was being pushed every day is to ensure that our product is being visible. Kwa sababu watu hawezi chagua ama hawezi fikiria kitu hawajaiona, hawezi fikiria kuhusu kitu ambaye hawajui kama iko. Ndio unaona hata kwa matu ukitravel, unaona hawa mahoka vile wanakuja kwa dirisha. Hoka na come anakuwekea tu display.
Yeah.
Kwanza hata bongi anakugongea hivi uangalie. The moment you see what they have, you begin to think about it.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo I want to say this ya kwamba as you look for a partner, please ensure ya kwamba uko visible. Ukiwa umejificha usilaumu mtu. Ukijifungia kwa nyumba usilaumu mtu.
Yes.
Ukijiweka chini ya meza usilaumu mtu. So there are people that are saying, God, I cannot find somebody, but ni wewe umejificha. So I want us to, as we go through this topic, jiangalie, are you visible? And maybe for us to understand more, Grace, let's look at an example.
Yeah.
And I want us to look at an example in the book of Ruth. Ruth is a wonderful woman.
Yeah.
And the story of Ruth is one of the most inspiring stories za kupata mtu. So in the book of Ruth, maybe we can look at it quickly. In the book of Ruth chapter 1 and verse number 16.
Yes. Number 16.
Ruth chapter 1 verse number 16. So yes, hebu tusome.
It says, But Ruth replied, Don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go, and where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God my God.
Yes. So unakumbuka Ruth, bwanake alipase. So Naomi mali walikuwa wakataka kurudi kwao. So Naomi anaambia Ruth, Na the other lady anamwambia, "Please muniache mimi niende na nyinyi muende kwenyu."
Yeah.
But Ruth anasema hivi, "Please, I will not leave you. Your God will be my God, your people my people. Where you go, I will go. Where you stay."
I will stay.
Kuna kawimbo kameanza kukame, eh? Yes. So Ruth akadetermine atamfuata. And in verse 22 inasema nini?
In verse 22 inasema, So Naomi returned from Moab accompanied by Ruth the Moabitess, her daughter-in-law, arriving in Bethlehem as the barley harvest was beginning.
Yes. Praise the Lord. Now, in chapter 2, I don't know, do we have the New King James version? The New King James, eh?
Yes, yeah.
Hebu tusome chapter 2, and please let tunasoma scripture, all right? So please fuatana tu na sisi. You'll be blessed. Hebu tusome from verse number 1, eh?
And Naomi had a kinsman of her husband's, a mighty man of wealth, of the family of Elimelech, and his name was Boaz.
Yeah. So there's a guy called Boaz ameingia kwa picture. Tuendelee.
Bado KJV.
And
And Ruth the Moabitess said unto Naomi, Let me now go to the field and glean ears of corn after him, in whose sight shall I find grace? And she said unto her, Go, my daughter. So she went out and began to glean in the fields behind the harvesters. As it turned out, she found herself working in a field belonging to Boaz, who was from the clan of Elimelech.
Aha, something is happening. Endelea.
Just and behold, Boaz came from Bethlehem and said unto the reapers, The Lord be with you. And they answered him, The Lord bless thee.
Yes.
Then said Boaz unto his servants that was set over the reapers, Whose damsel is this?
Yes. Yes.
Niyo msichana anauliza.
Yes, unasoma King James, eh? I want the New King James, NKJV.
Yeah, King James. Oh, new, oh, sina NKJV.
Yes, soma tu NIV or another one.
Okay. Boaz asked the foreman of the harvesters, Whose young woman is that? The foreman replied, She is the Moabitess who came back from Moab with Naomi. She said, Please let me glean and gather among the sheaves behind the harvesters.
Yes.
She went into the field and has worked steadily from morning till now.
So now, very interesting, eh? So Ruth ameuliza Naomi, "Can I go and work, eh?
Yes.
Please wacha nitafute kibarua." Naomba enda.
Yeah.
So akaenda akajipata kwa field ya mtu anaitwa Boaz.
Boaz.
All right. So but verse 1 inaanza kwa kuintroduce Boaz. So that tells that in the mind of God kulikuwa na ka destiny hapo between these two, eh?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Lakini walikuwa hawakutani.
Yes.
So she moves out coincidentally somehow.
Mm-hmm.
The Bible says that she goes to Boaz field.
Yes.
Alafu at the same time Boaz naye anatoka kule ametoka sijui ni wapi, anasikia tu aende tu kwa field kuangalia vitu.
Mm. Yeah.
Anafika pale anapata kuna mpoa kwa pale.
Mm-hmm.
Ai, anaangalia anaona huyu, anauliza huyu ametoka wapi?
Huyu demu ametoka wapi? Mm.
And then the servant says, this lady tunamjua, tumemsikia, amefanya, amefanya, amefanya. And then very interestingly, ebu soma verse number 8. Ebu soma verse number 8.
So Boaz said to Ruth, My daughter, listen to me.
Yeah. Yes.
Don't go and glean in another field, and don't go away from the here.
Aha. Ehe.
Stay here with my servant girls.
Ehe. Eh.
Watch the field where the men are harvesting and follow along after the girls. I have told the men not to touch you, and whenever you are thirsty, go and get a drink from the water jars the men have filled.
Yes. Hallelujah.
At this, she bowed down with her face to the ground. She exclaimed, Why have I found such favor in your eyes that you notice me a foreigner?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sijui kama unaona kuna kitu inapikwa hapo.
Mm-hmm. Yes.
Boaz anamwambia usiende place ingine, kaa hapa.
Mm.
Lakini utakuja kuja baadaye, si ati alikuwa tu kind hivyo, hapana, kuna kitu alikuwa ameona.
Mm-hmm.
So Boaz tells Ruth usiende place ingine.
Yeah.
Alafu ukinotice hiyo scripture, Grace inasema ya kwamba there were other young women walikuwa pale ambao walikuwa wanafanya kazi.
Mm-hmm. Girls. Yes. Mm. Yeah.
So nani anajiuliza Ruth, eh? Kwa hawa ladies wote wako hapa, kwa nini tu ni mimi umeni notice?
Mm-hmm. Mimi. Yes.
Why have I found favor?
Mm-hmm.
So please watch very carefully. Boaz anamjibu kwa nini amemnotice na haja notice the other young ladies.
Mm-hmm.
I will tell you why.
Yeah.
Hebu tuendelee.
Yeah. Boaz replied, I've been told all about what you have done for your mother-in-law since the death of your husband, how you left your father and mother and your homeland and came to live with a people you did not know before.
Yes. Right. Yes.
May the Lord repay you for what you have done.
Yes.
May you be richly rewarded by the Lord, the God of Israel, under whose wings you have come to take refuge.
Hallelujah. Yes. Praise the name of the Lord. Sijui unaona nini hapo Grace kwa hiyo story ya Boaz na Ruth?
Mm-hmm. Hey, naona vile Boaz tu ana note Ruth.
Eh?
Anaona vile ni hard working hadi anamwambia nimesikia tu mambo yako, ni kama alikuwa anaulizia ulizia huyu msichana nataka kumuelewa.
Ehe, huyu msichana. Yes.
Nasikia verse 11 ni tunaambiwa I've been told all about what you have done to your mother-in-law.
Yes.
Meaning aliulizia.
Aliulizia. So I was so much amazed. You see, the reason why I'm talking Ruth kwa sababu in the book of Ruth, the main character ni Ruth. Eh? So we read more about Ruth than even Boaz. Eh? So at this point I want to say there are four things ambazo Boaz alicomment.
Yeah.
Wakati Ruth alimuuliza, mbona umeni notice? Kwa nini? What is it? Kuna vitu nne alimention. Number one, Boaz mentioned her commitment to God. Kamwambia, the God of Israel whom you have come under refuge, hata kuaibisha.
Yeah.
Number two, Boaz alicomment vile Ruth alikuja kwa hao Jews, haikuwa Mjew, alikuja kwao na akainteract nao na akaingiana na wao.
Yeah.
Akamwambia, nimesikia sifa zako. You know, you are from Moab, but when you came to us, you accepted our people na ukakaa na sisi vizuri.
Yeah. Yeah.
So the other thing, number three, ambayo Boaz ana mention pale, anamwambia kwamba nime notice your character. Nimesikia sifa zako.
Yes.
Hakuna mastori nimesikia huku mbaya mbaya. Your character is super.
Yeah.
Anamwambia vile umekaa na Naomi, your character shows loyalty, dedication, commitment.
Yeah.
Hata wewe kukuja kwa field hiyo ni hard work. And then number four, very important kitu yenye Boaz ana notice about Ruth, anamwambia, I've also noticed that you are submitted to Naomi.
Yes.
Akarealize ya kwamba this lady was under the authority of Naomi.
Yes.
So unaweza kuwa unajiuliza pale, mbona sipati mtu?
Yeah.
Acha nikwambie leo. Jiulize, have you positioned yourself? Have you positioned yourself correctly? So when you look at Ruth, she positioned herself in four ways.
Yeah.
Knowingly or unknowingly. Alijiposition. Na hizo ndio vitu ambazo Boaz alicomment. Na maybe Grace nisema at this point ya kwamba the person that you are looking for is also looking for you.
Yeah. Okay.
The person, Boaz alikuwa anatafuta mtu. Boaz hakuwa amepata mtu, alikuwa anatafuta mtu. So at this point kuna vitu Boaz alikuwa anaangalia.
Anaangalia.
Na ukiangalia hizi vitu zote ambazo nataka kutaja kwa haraka, these four things ambazo nime mention, but I want to mention in another way. Hizi ndio vitu ambazo Boaz alikuwa nazo yeye mwenyewe. He was a man of these four things. So for you to be able to find a partner, number one, position yourself in God.
Yourself. In God.
In God. That is the first thing.
Yes.
Position yourself in God.
Yeah.
Kama unatafuta mtu anapenda Mungu na mtu ako committed kwa Mungu, kwanza wewe mwenyewe position yourself in God. When you position yourself in God, it becomes an attraction point. Inakuwa ni point ya attraction.
Yeah.
Yes. It becomes a place where it becomes a point of attraction.
Yes.
The other thing, number two, Bible inasema ya kwamba alicomment her ability to be able to interact with people. So I want to say number two, position yourself where people are.
People are, ama you, mahali ambapo you're treating people well. Tunaona alikuwa anakaa vizuri na watu.
Exactly. Alikuwa anakaa vizuri na watu, lakini kwanza alijiweka kwa watu. Ruth wakati alifika kule hakujifungia kwa nyumba, hakujifungia kwa keja, alikuwa anatoka anaenda mahali watu wako.
Oh, yeah.
So if you're looking for a partner, please enda mahali watu wako, usijifungie kwa hao. Ukikaa kwa nyumba hawezi pata mtu kwa nyumba, hapana, toka, enda mahali watu wako.
Huwezi pata mtu kwa hao. Yeah.
And for this matter, enda mahali Wakristo wako. Wakristo wako wapi?
Kwa Bible study, kwa kanisa.
Wako kwa Bible study, kwa church,
Tusemina semina hivi ukisikia ka semina enda.
kwa masemina. Unajua bishanga sana Grace, watu wanaitwa semina ya singles, ni single na hakuji.
Na haendi.
So usipokuja kwa semina ya singles, then we conclude that you are taken.
Yes.
So usituulize mbona upati mtu. Please be where other Christians are. So if you are single, be where singles are, especially in the house of God, around Christians.
Yes. Yes.
And I want to say the other thing ni ya kwamba Ruth alijiposition through character.
Yes.
Position yourself through your character. Let your character speak for you. Let your character attract.
Oh. People.
So kabisa, kumbuka watu wanakuobserve.
Ama attract mpoa. Yes.
Kuna mtu tu kuna mali anakuangalia, anaona character yako.
Yeah.
And then finally number 4, position yourself under mentorship. Do you know Ruth angemiss hiyo opportunity kwa sababu Biblia inasema wakati Ruth alirudi nyumbani akapea Naomi hiyo story, akamwambia vile kumeenda.
Yeah.
Naomi akamwambia, kwani wewe ni danda aje? Kwani ushiki? Huyu jamaa anakukatia.
Yes.
Kwani huelewi? And the Bible inasema Naomi akampea instruction, akamwambia fanya hivi na hivi na hivi. And when she followed, akapata husband. So I want to say this, please have a mentor.
Yes.
Have somebody you can talk to. Position yourself by having a mentor. Kuwa na mtu unaweza enda kuongelesha, umwambie kuko hivi na hivi, nimefika hapa, nitafanya nini?
Yeah.
So as you position yourself, get ready.
to have somebody come your way.
Wow, I love that. Watu wasijifungie kwa nyumba. Unatafuta mpoa lakini unajifungia kwa nyumba. I love what you've talked about and we'll talk more about this tukiingia in the next segment, Pastor.
Yes. Yeah.
Thank you so much for sharing. Our viewers, I hope you're resonating with this. Kama uko hapo na unasikia you're really looking for someone and you need unasikia umefika mahali you're now ready to get a mpoa na unajifungia kwa nyumba. Tumeambiwa it's good to be visible. Kama hali unaonekana, vaa vizuri, tokelezea, put a smile on your face, gloom vizuri, have good character. Tembea kwa watu, ukisikia kuna kasemina, enda. Kwa church, make sure that you're active, uko hapa na pale. Like, si kumaanisha you're a jack of all trades, yes, but at least you're doing something, you're noticeable. But anyway, we are going for a short break, but we will be right back with more content. See you shortly. Beautiful people, and welcome back to Rooted Generation. We are in episode 9 and we've been having an incredible discussion today. We're talking about searching for a life partner. Umefika hiyo time ya kutafuta mpoa. And the question we've been asking today, how do you find that special person? Ukitafuta mpoa, what do you consider? Unaweza taka tujue, drop a comment hapo kwa YouTube ama kwa a WhatsApp number, that is 0799200100. We want to hear from you. Unajua kila mtu kuna venye anaangalianga, sijui wewe. I want to hear from you and learn, tujue wewe unasema aje. And Pastor Philip is here with us, amekuwa akituambia mambo mengi na ametuambia ukitafuta mpoa, first position yourself. Acha kujifungia kwa nyumba. Position yourself in God, in people, around people, among people. Have some mentors ambao watakwambia, by the way, unaona ukipata msee unamwambia, by the way, kuna msee fulani nimepata anakaa hivi na hivi. Huyo msee atakusaidia. Akwambia wewe kaa hivi, tembea hivi ama enda muongeleshe hivi. Ya mwisho tumeambia about glooming. Kwanza hiyo nataka tuongee sana, Pastor.
Yes.
Umesema mambo ya kugloom, character. Acha tuongee mambo ya character.
Yes. Yeah.
Kuna kitu imenibamba hapo after, nimefikiria nikaona kuna mtu anakaanga tu amekasirika, ama sijui kama ni sura tu, hajui kusmile ama hajui ni aje, hadi watu wanaogopa kumapproach.
Yeah. Yes. Yeah.
Unasikia majamaa wanasema ule mdem hata ni mkali.
Ni mkali. Yeah. Ni moto wa kuotea mbali.
Unaweza jiambia mtu kama yes.
Nimefurahisha sana hiyo story ya Boaz na Ruth kwa sababu tulikuwa tunasoma Ruth chapter 2. Na Bible inasema wakati Boaz aliuliza huyu dem ni nani?
Yeah.
Huyu jamaa alichangamka sana. Vile alitoa CV ya Ruth, hata Boaz akafurahi.
Yes. Yeah.
So watu wakiuliza na mambo yako watasema nini? Watasema huyu ni huyu dem ni moto wa kuotea mbali.
Ehe.
Huyu dem akijam. What do people say? Kwa hivyo please, umesema kitu very important, please, gloom, yeah, kaa poa, smile.
Yeah.
Ukiwa katikati ya watu, ukiwa katikati ya watu, unaweza kuwa umekaa na future nani hapo, umekaa naye hapo, lakini manze vile una, yani vile umejaa, umekuja sura, tuko kwa church, pastor anasema, say hi to your neighbor, salimia mtu, uko tu hapo tu, yani umekuja sura.
Nukia vizuri. Ehe. Mpoa hapo. Yes.
Hata sasa tunaona Grace hata kwa single seminar. Very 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 interesting. Mtu amekaa kwa seminar ya singles.
Yeah.
Yeye ni single. Ako kwa singles wenzake.
Uh-huh.
Tumeenda break, anaenda kwa mti chini peke yake.
Kukaa hapo.
Anakaa chini ya mti peke yake.
Yeah.
And you wonder. So please, jifundishe kukaa kwa watu.
Kwa watu.
Na ukiwa kwa watu smile, ukiwa kwa watu be friendly, ukiwa kwa watu salimia watu poa, usifanye watu madharau.
Yes. Uh-huh.
You never know.
Yeah.
Hawezi ukajua. Kuna ka clip nilikuwa naona juzi ka, dem mwingine ambaye jamaa alikuwa anamtaka.
Mm.
So ikahappen siku moja, walikuwa kwa community moja. So mama ya huyu jamaa alikuwa anatoka sokoni akipita.
Yeah. Mm.
So zile vitu alikuwa amebeba zikamlemea. So kaambia huyu dem alikutana kwa barabara, akamwambia, "Su nisaidie please, my daughter help me." Akamwambia, wewe si wewe ndio umebeba hizo vitu, nitakusaidia kwa nini? Wewe jipange.
Oi.
So dem akaongea mbaya na akaenda.
Nikaenda.
So kumbe hiyo the following day they were to come and meet the mother. So jamaa anamwambia, si kesho nakumbuka tuna meet my mom.
Oh. Hey.
Yeah, I'm excited, I'm waiting.
Ehe.
So akafika kwa compound. Guess nani anafungua mlango?
Ule mama kwisha.
Ule mama. Anaona huyu dem. Aita jamaa kando. Naona huyu dem.
Ehe.
Unakumbuka jana nilikwambia kwamba ndiye huyu.
Mm. Yes.
So please be friendly and please kaa na watu vizuri.
Yeah. Be visible. Unatafuta mpoa lakini unajifungia anyway.
Yeah. Usijifungie.
Thank you so much, Pastor, for sharing that.
Yeah.
Sasa tunaweza enda to the other part of this discussion.
Yeah. So kumbuka leo tunasema when searching for a partner.
Yeah.
Wakati unatafuta mtu, Utafanya nini ama unafaa kufanya nini?
Mm-hmm. Yeah.
So already tumesema be visible, position yourself.
Mm. Yes.
The other thing is what are you supposed to look for? What are you supposed to consider?
Mm. I love that.
Because ukijiposition kuna watu watakam.
Uh-huh.
Alright, you'll attract.
Yes.
So ukiattract unaweza jipata uko na watu wawili, watatu, haujui nani ndio na?
Mm. Aha. Hujui nani ndo nani hapa sasa ndo searching inaanza.
Yes.
Ni huyu.
Sasa yes, ikifika hapo, because hata sasa najua kuna tunaongea na maybe bado una watch uko na watu kama watatu wawili, potential, umewa attract.
Aha. Yes.
So uko pale unajiuliza nani ndio na nani ndio nani.
Mhm. Unaweza kuwa gauge ukisema huyu nampenda juu anakwanga hivi lakini hasimpendi juu ya hivi. Huyu naye nampenda juu ako na hii lakini hii.
Yes. Unaweza kuwa unatumia gauge mbaya.
Hey, yes.
So leo tunakusaidia kujua ile gauge unafaa kutumia.
Yeah, true.
So today I want to share with you what to look for.
Mhm. Mhm.
Checklist.
Yes.
Yes, uko kwa checklist.
Checklist.
Zile vitu unafaa kuangalia wakati una analyze mtu ndio useme yes or no, ndio jicommit.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama wewe ni dem na una jamaa amekuuliza, kuna vitu unafaa kuangalia.
Yeah.
Kama wewe ni jamaa na una dem una consider, kuna vitu unafaa kuangalia. So there are primary factors and there are secondary factors. I will divide the checklist into two: primary and secondary.
Mhm. Yeah. Factors. Mhm.
Primary factors ni zile vitu ambazo ni non-negotiable,
Mhm. Hizo nazo huwezi compromise.
hizo huwezi compromise.
Yes.
Ni zile vitu ambazo tunaziita non-debatable, ni zile vitu ambazo tunaziita irreducible minimums.
Mhm. Oh, okay.
Yani ni zile vitu hauwezi ukatoa wala kuongeza, ni zile vitu ambazo they are so important, na hizo ndio priority.
Uh-huh. Yeah.
So there are things that we call primary factors. Hizi ni priority, you can't negotiate them, you can't change them, you can't debate about them.
Mm. Yeah.
Ziko vile ziko. Na kama huyo mtu hana hii kitu ama hana hizi vitu ambazo tunataka kutaja, huyo mtu hamwezi pelekana.
Mhm. Yeah.
Kitu wa kwanza unafaa kuangalia is spiritual compatibility.
Ooh, yes, definitely.
Yes. The first primary factor ni spiritual compatibility.
Mhm. Spiritual.
Sijui naweza sema hii kitu aje. Ingekuwa ni dawa ningepea watu wakunywe.
Yes.
This thing I've mentioned it so many times, and even today nairudia tena.
Yeah. Mhm.
Spiritual compatibility.
Yes.
What do we mean by spiritual compatibility? Vitu mbili. Moja, huyo dem ameokoka, huyo jamaa ameokoka.
Mhm. Yeah.
Lazima tuanze hapo.
Kuna vitu huwezi compromise.
Hawezi compromise.
Kama kwa checklist yako our viewers iko na ukiangalia tu number one haina God fearing, acha acha tu.
Yeah. Na hiyo God fearing tuongeze kuokoka.
Ehe.
Born again.
Oh, born again actually.
Born, because even Satan fears God.
Si God fearing.
But born again. Ni God fearing, lakini tunaongeza sasa born, God fearing and born again.
Ehe. Okay. Born again. Born again. Mhm.
Kwa hivyo kuna wale watu God fearing, yani God fearing, yani anaogopa Mungu, kwa hivyo amekaa mbali.
Mm. Yeah.
You understand your God fearing?
Mm. Yeah.
So nasema ya kwamba if somebody is not born again na wewe umeokoka, hamwezi pelekana.
Mhm.
You are not compatible.
Mhm. Yes.
Hata usijaribu, haiwezi work.
Mm. Haiwezi.
Bible inasema don't be unequally yoked.
Na mwenye anasema ata change.
Hakuna, acha nikwambie, kama hajawahi change,
Ati huyu ni mpoa, like aki that man is so nice, lakini sasa hajaokoka, lakini I know he loves God.
wewe si Yesu, hautamuokoa.
Yeah.
Kama hajawahi okoka by the time mnakutana, please, you are not Jesus. You can't save them.
Yeah.
Unless kikitu kifanyike aokoke before muingie kwa relationship.
Mhm. Na ni serious kuokoka, si ati ni juu yako.
Na ni serious kuokoka. By the way, mtu anaweza okoka juu yako.
Ehe. Eh?
Anaweza sema mimi kuanzia leo hata apiga magoti.
Hii dunia.
In fact anaweza kama kwa church yenu na asumbue Asha, ambia pastor aitane ndio niende ndio akupate.
Ehe. Mm.
So please ensure the person is born again. Another day Grace, watu walikuwa wanauliza nitajuaje mtu ameokoka?
Mhm.
Alright, tukasema observation.
Yes.
Number 2, ask.
Yeah.
Observation and ask. So ukikaa na watu utawajua, utajua confession yao, utasikia kile wanasema.
Mm. Mhm. Yeah.
And then pia kama uko sure na umelemewa kujua, you don't have a way to find out, ask if somebody is born again.
Yes. It's born again. Ehe. Na uangalie watu wenye wako karibu na yeye pia.
Uliza.
I guess pia ukiangalia watu wenye wako karibu na yeye utaweza kuelewa this man, is he serious or this lady, is they serious?
Hiyo ndio observation.
Yes.
Angalia huyo mtu, because birds of the same feather flock together.
Feather flock together.
Kwa hivyo you can observe and know, is this person born again?
Mm.
Ukisikia bado haupati answer, uliza.
Mm.
Because if the person is asking you for commitment, muingie kwa dating, ama unataka kumuuliza, whichever the case, if you are the man you want to ask the lady for commitment, or you are a lady the man has asked you for commitment and you are not sure whether they are born again, si uulize, muulize, by the way, I'm not sure, are you born again?
Mhm. Yes. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Umeokoka?
Kama haelewi kuokoka nini, please, hallelujah. Hey, anza discipleship hapo hapo. Muelezee kwanza aelewe.
Yes.
Akishaelewa, find out kama ameokoka. After kuokoka, Grace, aishi hapo.
Na pasi kabla uende kwa hiyo ingine, hapo kwa kuokoka tunaweza ongea mambo na same beliefs, kwa sababu kuna mtu ameokoka lakini kuna mambo ambayo ana believe in, huyu mwingine ha believe in.
Yeah. Yes. Yes.
Huyo mtu anafaa kuingia naye kwa relationship.
Ndio hiyo sasa, after kuokoka aishi hapo. Sasa tunakuja kwa belief.
Mm.
If somebody is born again, what do they believe in?
Ehe. Mhm.
Because kuna kitu, Grace, tunaitaga serious doctrinal differences. Juu mtu anaweza kuwa anasema yeye ameokoka, lakini kuokoka yake anaamini nini?
Mhm.
So after kama mtu ameokoka sawa, lakini ni vizuri kujua anaamini nini, anaamini nini.
Eh. Mhm. Naamini nini? Mm.
Ukishajua before hata mwingie kwa relationship ya kwamba kuna vitu huyo mtu haamini na wewe unaamini na ni serious, wewe jua haiwezi work.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
For example, unaweza kuwa umeokoka, mtu anasema ameokoka, lakini kila wakati anashinda akisema Yesu siye njia, Jesus is not the way, anasema there is another way, na anasema ameokoka.
Mm. Mhm.
Ukishajua mtu kama huyo, please, you are not compatible. That is serious.
Mhm.
Kuna vitu hatuwezi debate. If Jesus is the only way, hiyo hatuwezi debate. Kuna vitu zingine ambazo hatuwezi ulizana kama kuna heaven ama hell.
Mhm.
Hizo si vitu tunaweza kaa chini tuanze kuargue.
Yeah.
So ukipata na mtu mwenye ana argue na vitu serious za salvation, basi huyu ni mtu ambaye mtasumbuana.
Mhm.
So unaweza pata na msee ambaye anasema unajua kuokoka ni hati yako.
Mm.
So aendangi church na in fact haamini mambo ya kanisa, haamini mambo ya pastors.
Yeah. Mm. Mhm.
Unajua kuna watu wanasema kama pastors wote ni wabaya.
Yes.
Yes, and imagine wewe unapenda pastor wako, amekulea, amekusaidia, alafu unakutana na mtu anasema mapasta wote ni wabaya na in fact hayuko willing to change.
Yeah. Mhm.
So these are serious doctrine issues ambazo, Grace, hufanyika.
Yeah. Mhm.
So mtu akisha notice hiyo, that is a sign ya kwamba hata kama unampenda, oh hallelujah, lakini anasema hakuna mbinguni, oi please, huyo tu mwambie tu ni sawa, lakini tuachane.
Hata kama unampenda sana, woi. Achana na yeye.
And actually nilikuja kurealize there are two groups of people hapa kwa spiritual compatibility.
Eh. Mhm. Mhm.
Kuna wale watu, Grace, ambao they are in the same church.
Yeah.
Hebu tuangalie hiyo. Kuna watu wako church moja, kanisa moja, and then there are those that are from different churches.
Mhm. Kwa kanisa moja. Churches.
Maybe the guy or the lady is from another church.
Church.
Wale watu wako kwa church moja, nimekuja kurealize ya kwamba it is safer,
They are able to understand.
they understand each other spiritually. Kwa hivyo kama mtu ameokoka na mko kwa altar moja ama church moja, kumaanisha ya kwamba you are under the same authority, you receive the same word, you believe the same values, spiritual values.
Oh. Uh-huh. Mm. Yeah.
Kwa hivyo huyo mtu at least haitakuwa ngumu sana kuingiana.
Mm-hmm. Yeah.
But what if somebody is from another church, anakwambia ameokoka na hawezi ukajua wanaamini nini, kanisa yao ni gani?
Church. Ooh, but then ni ngumu. Ehe.
There's a lady ambaye alifanya blunder. Jamaa alimwambia ni wa church and the lady tu akakubali, hakutaka kujua ni kanisa gani, hakufuata, akasema sawa, oh, ni wa church, sawa.
Mm. Ukasema sawa. Mhm.
Lakini baadaye kuja kujua hiyo kanisa si ile kanisa alikuwa anafikiri.
Mhm.
Hiyo kanisa alikuwa anamaanisha yani kanisa ya bar, yani bar ndio kanisa yake.
Oh, eh.
You understand? So mtu akishasema ameokoka, usimalizie hapo, just take it further, just get to know what do they believe in.
Mhm.
Kwa hivyo this one may not come initially, but it can come as you continue knowing the person.
Mhm. Mhm. Yeah.
Kwa hivyo hii inaitwa spiritual compatibility.
Mhm. Compatibility, wow, it is that serious.
It is that serious.
Yaani ukisearch msee, kwa checklist yako, our dear viewers, kama hata kama unapenda msee, ushaipata unapenda mtu, lakini kuna tu kitu moja ambayo hana yenye unasikia tu unataka akuwe nayo.
Yeah.
Imagine hiyo spiritual compatibility yenye umesema you cannot negotiate.
Iwezi negotiate hata kama kuna zile zingine zote, please.
Hiyo achana tu na yeye, acha tu akuwe beshte yako, acha tu akuwe bro ama sis.
Yes, ama akuwe mentee wako, ukuwa una mentor, ukuwa unamsaidia.
Oh my God. Eh.
Hiyo anaweza kuwa field yako ya evangelism, umsaidia, lakini kama hajaokoka hamwezi pelekana.
Mhm.
Please get it from me and get it from research, hamwezi pelekana.
Yeah.
You know, Grace, the other day nilikuwa nafanya research kidogo kuangalia the impact of religion on daily life, and the research was amazing.
Mhm. Yes. Mhm.
Religion, irrespective which one, wanasema ya kwamba at least over 70% of the people in the world believe in religion.
Mhm.
So walikuwa wanasema ya kwamba religion is one of the key factors ambazo huwa zina influence vile watu wanaishi, ina influence vile watu wanafikiria, ina influence vile watu wanavaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Leo kuna watu vile wanavaa ni kwa sababu ya imani yao.
Ya religion. Oh, alafu ingiana na mtu mwenye venye wanavaa, wewe hupendi kuvaa hivyo.
Yeah. Yes, so it's good to know. Leo kuna watu vile wanaishi Decisions zao, priority zao ziko dependent on their faith.
Mhm. Yeah.
So hii kitu ya faith na spiritual values hatuwezi ignore. Please consider it as the first thing. Glory be to God.
Yes.
Angalia hiyo kitu kabisa.
Yeah.
Na kama huko sure, please uliza, uliza.
Liza.
Na kama bado hauko sure, take your time until you find out huyu mtu ameokoka na at least tunaweza kubalia.
Mm-hmm. Yeah.
Of course hamtakubaliana kwa kila kitu spiritually.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Unaweza pata maybe church ya hawa wanaanzaga saa 3 asubuhi, ya hawa wanaanza saa 1 asubuhi. Those are small small differences, but they are major serious differences ambazo hatuwezi tuka negotiate.
Mm.
So spiritual compatibility.
Mm-hmm.
After that one is checked, hiyo umeweka nini? Tick.
Check.
The other thing ambayo unafaa kuangalia, primary factor, is whether the love is mutual.
Mm-hmm. Mm, mutual.
Is it mutual?
Mm-hmm. How will you know love is mutual though?
Yes. Unajua, ukirealize unaforce mtu kuingia kwa relationship, it's not mutual.
Mm-hmm. Oh, okay.
Ukirealize one of you is pushing the other, it is not mutual.
Mm. Napata wewe ndio una text ni una text ni.
Yes, wewe ndo unampush, wewe ndo unampush.
Eh.
Kuna unapata jamaa amepush dem for one year. One year na bado hakuna kitu una feel.
Hey. Hi.
Ai, please, hapo hakuna, it's not mutual.
Eh.
So please check if it's mutual. Don't enter into a relationship with somebody ambaye hakupendi.
Mm-hmm.
Yeah.
Yes, mwenye ha give back the same energy as you.
Haiko ready kujicommit. Hiyo kitu tulideny the other day.
Hiyo ndio tulideal nayo.
Hakupendi, wewe ndio unampenda.
Ehe. Yes.
So please find out.
Eh.
Unaweza kuwa una feel in a certain way towards somebody.
Mm-hmm. Yeah.
Please find out whether they feel the same way towards you.
The same way. Well, that's very important, Pasi.
Anaweza kuona kama bro ama kama sis.
Mm-hmm. Na wewe unamwona kama future husband.
Yeah, manze unamwona kama future, lakini anakuangalia anakuona kama project fulani.
Oh, so so bad. Yeah.
Anakuona kama mentee, he is working on you ama she's working on you.
Yeah.
Ndio maana amekuwa akikupea attention because anakuona wewe ni project yake ya discipleship.
Ehe. Yeah. Oh, so bad.
So it's good just to know, by the way, this thing, is it mutual? So hiyo ni very, very important.
Mm-hmm. Yeah.
If the person is born again, na at least mna agree on the basic issues of salvation na mnapendana, sasa tunaweza anza kuongea sasa.
Mm-hmm. Yes.
Tuende kwa zile vitu zingine. So these are primary factors.
Oh. Mm-hmm.
We can't negotiate them. We can't debate about them.
Mm-hmm. So kutafuta mtu ni kazi. Si kumaanisha tu unaamka tu siku moja unasema by the way fulani wa fulani amenikatia na ananipenda. So si tunapendana, si tunaweza ingia kwa relationship. Wow.
Hapana.
It means there's something you really need to do.
Yes. Do you know huyu mtu utakaa naye for how many years? For the rest of your life.
Yes. Yeah.
So please, wewe lipa hiyo price ya ku go through this, eh?
Mm-hmm.
Upate the right person, because eventually utakuja kuenjoy.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Baadaye utakuja kushukuru Mungu. Kwa hivyo if you don't take your time and you don't work now, yes, if you don't work for your relationship now, utakuja kulia baadaye.
Mm-hmm.
So please, I'm praying for each one of you in Jesus' mighty name that may you find the right partner.
Mm-hmm. Yeah.
Si Mungu akusaidie katika jina la Yesu, upatane na mtu mwenye anakufaa. So there is somebody for you, but you need to find out, is this person compatible kwanza?
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Is this person compatible with me spiritually?
Mm-hmm.
Number 2, tumesema ya kwamba angalia kama your love ni mutual.
Mutual.
And now let's come to the secondary factors.
The secondary.
Because nimezita secondary factors because they are also very important.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ziko important bado.
Yes.
So they are not primary, they are not priority, but they are still important.
Mm.
So an example of things ambazo ni secondary, ambazo sio priority lakini ni vizuri pia uziangalie.
Yeah.
One of them is called age.
The age.
Yes, but hiyo ni secondary.
Oh. Oh, so si must.
Another, yeah,
Ama hizi tutaziita zenye they are non-negotiable.
hizi ni negotiable.
Oh, I mean they are negotiable.
They are negotiable. You can negotiate about age.
Yes.
Eh?
Yes.
So kama ulikuwa unataka mtu amekuacha na 2 years na amekuacha na 1 year, that is negotiable.
Eh. Oh, Yeah.
So these are negotiable things. So mambo ya age, pengine ulikuwa unataka mtu mwenye ako mbele yako na mko age moja, those are negotiable.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Pengine ulikuwa unataka mtu mwenye ako mbele yako na huyu ako nyuma yako na 1 year, those are negotiable.
Mm-hmm.
You can negotiate those things.
Yeah. Mm-hmm.
So age is a negotiable factor.
Yeah.
I mention it kwa sababu kuna watu wanaweka kama priority.
Eh, ni kweli.
So please ileta pale mahali inafaa.
Mm-hmm.
Is a factor, but it is a secondary one. The other one ambaye watu wanaangalia ni body physique.
Yeah, nataka mrefu, sijui mfupi, mwenye amenona, mwenye amekonda, sijui nini.
Yes, fupi, naona nini. So the physical makeup ya mtu ama physique ya mtu ni sawa, lakini hiyo si primary.
Hey, hey. Hey. Oh, so haifai kuwa priority.
Haifai kuwa priority.
Hey, wadia viewers, kama uko hapo na umeanza kuandika juu, unataka msichana mrefu, sijui mweupe.
Wacha ikuje secondary. Yes, kwa sababu ukipata mtu ambaye unajua unaweza pata wale wanaitwa nono fupi round hao wote ama tall dark handsome wote, lakini kama mtu hajaokoka atakusumbua.
Ui.
Oh, yeah.
So that's what nasema is a factor usiignore, lakini si priority.
True. Ehe. Yes.
Another factor ambayo si vizuri kuignore, although pia si priority, it is called
Yeah. Hata mambo na cooking pasi.
yes.
Wanaume wanasemanga nataka msichana anajua kupika chapati.
Yes, hizo ni skills, alright?
Hiyo ni Ehe.
You can check somebody's skills, zile skills ambazo ako nazo.
Yeah.
Kwa hivyo skills ni nzuri, lakini si priority. Another one ni education level. Education level ni vizuri kuangalia, lakini si nataja zile vitu ambazo watu huangalia kwanza. So hii si priority, hii ni secondary, wacha zikuje baadaye.
Okay.
Ile ingine ambayo watu huangalia na si priority ni personality. So personality ni mzuri, angalia personality, lakini kumbuka ya kwamba personality inategemea faith ya mtu pia. So it is a good thing, but it comes secondary.
Yeah.
Ile ingine ni social status na zingine na zingine na zingine. So what we are saying today ni ya kwamba check all these things, but know what is primary, know what is secondary.
Yeah.
Unaweza kuwa na list ya vitu 50, lakini kwa hizo vitu 50 jiulize primary ni alafu zile zingine zifuate.
Yes. Ni gani?
Yeah.
Hey, my Lord. I hope our dear viewers uko na list yako hapo. Na umeweza cross check na kuangalia vitu zenye ulikuwa umeweka priority ni gani, because as we have said, we really want to get to good relationships na watu wapate kufanya maharusi. Lakini kama umeweka priority yako ni unataka msichana anajua kupika, lakini ukienda kuangalia wasichana wenye watu wanapatana nao hawajui kupika. Yeah, Pastor, thank you so much for sharing that, for giving us the primary and the secondary ones.
Yeah. Yes.
Maybe because our time is gone, unaweza ambia mtazamaji kitu as we conclude.
Yeah. Yes, mtazamaji naweza sema hivi, if you're watching this program, remember where I started, eh? Kuna mtu. There is somebody for you somewhere. Ako tu.
Yes.
Ni vile bado hujampata. So what you need to do, remember, position yourself in a way that you can be visible.
Yeah.
Hakikisha kwamba unaonekana kwa soko, usijifiche. And the other thing, please know what is primary and what is secondary when you are choosing the right partner for you.
Secondary.
And I pray in Jesus' mighty name, may you get the right person. You shall not miss it in Jesus' mighty name. Glory be to God. And maybe nimalize kusema ya kwamba today we are dealing with the how to find a partner.
Yes.
But please keep on watching. Tunaingia sasa kwa section nyingine ambayo ni ya dating. Wale wako kwa dating, pengine kuna watu wamekuwa wakiwatch program wanasema mi already niko kwa hii kitu ndani, niko ndani, utatusaidiaje? We are coming there. If you are dating, how are you supposed to go about the dating?
Yes.
Tutafika huko, and I know that you shall be blessed.
Wow, thank you so much, Pasi. What about life goals na visions na nini? Hizo zinakuanga primary ama secondary?
Life goals and vision, those are secondary, eh?
Unafaa kuangalia.
Those are secondary. But it's important to mention ya kwamba hizi vitu zingine ambazo nasema secondary, kama uko na issue na any one of them, don't ignore it. Kama unafeel kuna kitu important kwako kwa hizo secondary na unasikia ya kwamba hii ni kitu ambayo ina maana kubwa kwako, don't ignore it. But nimekupatia tu in order of priority what you should look at first.
Okay. Okay.
Yeah.
Well, thank you so much, our dear viewers, for being part of today's conversation. We've been talking about searching for a life partner. Kama uko hapo na unaangalianga mtu mwenye ako na pesa, anyway, maybe kwako inakusaidia, lakini it's good to look for the most relevant or most important things ambazo tumeambiwa, spirituality and mutual love. See you next time on Sunday 10 p.m. and don't forget to tell your friends about this show because it will always help you to view relationships through a godly lens. See you next time. Bye bye.